Miza, kuna sini ambayo kidogo inakuwa inanitatiza sana. Alafu bado sijapata mtu wa kuweza kukava hii sini. Hii sini nataka mtu kidogo awe chale chale. Mfano wake hapa tunamweka nani?
Kwa mfano wake hapa Masuke anafaa.
Masuke. Sasa hapo umeniambia kitu kwa mfano wake. Masuke anafaa. Ni yuko vizuri kwa kifupi.
Anafaa yule.
Sasa kama unaikumbuka sini ya jana wakati naielekeza pale. Sasa pale lazima papatikane mzimu.
Mzimu. Unakumbuka yule dada aliyekuja jana yule? Yule dada yule umemsahau? Yule anafaa.
Yule naye anafaa.
Wifi za asubuhi.
Wifi yako au mke mwenzio? Yaani mwanamke mzima unakosa kufanya kazi zako huko za muhimu, kazi kuja kukaa na wanaume za watu tu hapa. Mnaongea upumbavu tu, maraya tu.
Mbona maneno makali hivyo?
Mke wangu.
Wewe tena usiniuzi kabisa. Usinikele. Hivi unadhani wewe atakupa nini? Mimi ananishinda, jana sijakula na leo mpaka sasa hivi sijui nakula saa ngapi. Atakupa nini wewe? Eti mnatafuta mzimu. Mzimu sio wapo umekaa nao.
Unasemaje wewe?
Kwa umepaniki. Unataka kunipiga? Nipige. Unataka kujifanya kidume mbele ya mara yako? Nipige. Na wewe oshi. Mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, aeleweke eti msanii msanii. Una sura kwa msanii wewe.
Kwa nini unakuwa na maneno kama haya mke wangu? Kwa nini unakuwa hivyo wewe?
Na wewe unasemaje?
Unasemaje nini bwana wewe bwana?
Na humo ndani toka. Nimekwambia humo ndani toke sasa hivi. Mimi sielewi, nataka kula, utoke ndani.
Odi. Odi.
Nini mbona hivyo na mke wangu, matatizo ni nini?
Yaani ueleweki kama nini?
Odi.
Ueleweke nini?
Nani bwana wewe mimi tena niuma?
Odi.
Tali wewe.
Vipi shemeji?
Safi.
Kwema lakini.
Sema shida yako bwana.
Ticha Masatu nimemkuta.
Nini?
Ticha Masatu.
Haya, huo uticha kapatia wapi? Hivi kwa mnapenda kuharibu majina ya watu nyinyi? Eh?
Sasa shemeji, mimi nimemfuata ticha kwa sababu hapo kati kuna kizege, si unajua? Tukamwagezege. Sasa nikaona ngoja nimfuate ndugu yangu kwa sababu maisha yake nayajua. Ndio maana mimi ile bunge la guu nimeingia area hizi yani.
Masatu. Masatu!
Nini mke wangu?
Wewe ndani unafanya nini eh? Yaani umekaa tu ndani kama mwali.
Sasa mbona tunadhalilishana mke wangu, tatizo ni nini?
Njoo hapa ongea na wanaume wenzio.
Kaka. Sasa hivi.
Vipi kaka?
Safi na kwa kaka.
Ah, fresh ndugu yangu, naona unalalalala tu saa hizi, au si Masatu?
Hapana, hapana, hapana.
Eh.
Nilikuwa nimepumzika tu kidogo.
Ah, sasa ticha, nimekufuata hapo kati hapo kuna kiharakati cha zege.
We.
Sasa nikaona da, ngoja nifuate ticha Masatu nini tukakimbize wote. Tunajua harakati bwana, maisha tunayajua.
Kaka, yaani kaka umefanya vizuri sana. Nashukuru sana kaka.
Shemeji, yaani bora umchukue. Tunaweza tukapata japo hela kidogo ya kununulia chakula. Ninavyokuambia shemeji yangu hapa nilipo nina njaa toka jana sijakula na mpaka sasa hivi sijui nakula nini.
Mke wangu. Kuna vitu vingine vya kudhalilishana mke wangu. Kwa nini unamwaga mchele kwenye kuku wengi hivi?
Niache niongee. Yaani mimi kwenye swala la njaa siwezi kuficha. Siwezi nikafa na njaa kabisa.
Da.
Nina njaa shemeji yangu, hatujakula.
Pole sana shemeji. Pole. Pole ndugu yangu, mimi njaa naijua. Da, wewe mtoto mzuri kama unamwacha na njaa ndugu yangu. Eh?
Maisha tu kaka.
Ah, kaka bwana. Unang'ang'ania ng'ang'ania tu sana ndugu yangu, unamwacha koo kama hili ndugu yangu. Eh? Ah. Kama yeye maisha ndugu yangu. Ala shemeji? Ya hapa shemeji za kukusaidia ukanunua hata miogo nini?
Ah, asante sana shemeji yangu. Asante.
Sawa.
Mimi sasa na nje yote nne.
Njaa mbaya. Twenzetu.
Nini toka hapo.
Maana mafirigisi. Wewe mwanangu.
Tuondoke bwana ticha bwana, huu ndio ushavaa.
Wewe mchukue huyo.
Niko safi, niko safi.
Basi tuchomoke.
Chukue nini wewe?
Shemeji. Cheka na watu vizuri bwana shemeji bwana.
Zetu mwanangu.
Unajua ukicheka na watu vizuri unakuta ile ufi njaa.
Da.
Naona leo tumefika wachache sana leo. Unajua msanii unatakiwa uwe ni mtu mwenye uwezo wa binafsi, mwenye uwezo mkubwa.
Kweli.
Sijui umeelewa vizuri? Yaani msanii unatakiwa uwe na uwezo mkubwa.
Oh,
Kwa nini umechelewa Jasmine?
Nimechelewa, yani kuna issue kidogo teacher nilikuwa namalizia.
Sikiliza, mimi nakwambia siku zote wewe ni msanii bora na ni msanii mzuri mwenye muonekano mzuri. Wewe ni msanii mkubwa mno. Sijui umeelewa vizuri?
Najua hiyo.
Lakini kwa nini unapenda kujipunguzia maxi? Eh?
Haitokei tena hiyo.
Sawa. Kwa hiyo mimi ningependa kuambia kitu kimoja tu. Umeelewa vizuri? Mastaa wangu wa kesho. Mimi ningependa kuambia kitu kimoja. Mmeiona sanaa hiyo mbele? Sijui kama mmeiona.
Utaiona hiyo kaka.
Hiyo ni sanaa ya Andrew Masatu. Ndio sanaa yake. Sasa kitu gani? Si utumbo.
Mpaka kwa vichani
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sanaa sasa hivi imebadilika. Leo hii wewe mwalimu unamwambia msanii afanye vitu vigumu visivyowezekana. Wewe ushasema vitu visivyowezekana alafu akifanya. Sijui kama mnanielewa.
Kweli.
Eh?
Kweli.
Eti jitahidi kufanya kitu kisichowezekana, utakuwa msanii mkubwa. Kweli?
wakati kitu chenyewe hakiwezekani.
Unajua kuna muda moyo wangu unaniuma, lakini mimi ni binadamu sana. Naamua tu kutulia. Lakini naumia kwa sababu naona katika kundi langu kubwa hili kuna asilimia ya watu wanafanya vitu wasivyo vijua, wanafuata kitu hawakijui.
Kweli.
Sanaa ina mifumo yake, sanaa ina njia zake. Sijui umeelewa vizuri? Wewe unaweza ukaigiza mpaka unaingia kaburini, lakini usiipate pepo ya ustaa, ukawa unaisikia tu kwenye bomba.
Yeah.
Kwa sababu gani? Hujui misingi ya sanaa. Soko limebadilika sasa hivi. Umeelewa? Soko limebadilika. Kwa sababu sokoni sasa hivi wanaangalia sana stori za mapenzi, mambo ya romantiki, sijui umeelewa vizuri, mambo ya malavidavi, sijui kama mnanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Lakini leo hii unakuja unamfundisha mtu vitu vigumu, masuala ya kuruka teke, misamba, kurukaruka. Tunataka kushuti movie za kivita sisi hapa. Kuna vitu vingi vya kufanya. Sanaa ni kubwa, imechukua mawanda makubwa katika. Wewe vipi?
Kaagiza na Masatu huyo.
Unajua, njoo.
Anaharibu sana vijana hizi.
Safi sana. Na ni msanii mzuri.
Ndio wanatumwa namna hiyo.
Endelea na mazoezi.
Kwa hiyo kwanza ungemuuliza anataka kuwa nani?
Nisikilizeni. Sawa. Kila mtu ana ndoto yake. Sijui umeelewa vizuri. Kila mtu ana ndoto yake. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kitu kimoja. Ni kwamba tuzingatieni sana haya tunayoelekezana ili tuweze kufika tunapopahitaji. Umeelewa vizuri? Hakuna sanaa za namna hii.
Zombi.
Sijui umeelewa? Yaani hakuna sanaa namna hii. Mimi nawaambieni ukweli. Umesikia? Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Sasa mimi nina kitu kimoja. Mimi lengo langu kwenu nyinyi wasanii ambao mnaonitazama mimi, Najitolea kupambana sana kupata mdhamini.
Sasa.
Na ndio sawa. Na ndio lengo langu kubwa. Sijui umeelewa wanangu. Yaani mimi napambana. Tena najitoa kwa hali na mali. Tupate mdhamini tu. Kwa sababu najua tukipata mdhamini kila kitu kitaenda sawa. Sijui kama mnanielewa. Yale malengo na ndoto zetu zote zitatimia. Tutafanya kile tunachokihitaji kufanyika. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi nipo katika harakati ya kuweka mambo sawa tu. Nadhani kipindi hiki kila kitu kitakaa sawa. Ni jambo la kusubiri, lakini lazima tutumie akili zetu. Jamani, mnanielewa vizuri? Hey. Oi. Vipi?
Tupo pamoja mzee.
Eh?
Tunakuelewa sana.
Ina maana
Yaani tunakuelewa, yaani tunakuelewa sana.
au mmelewa na sanaa ya Masatu?
Hapana. Tunakuelewa sana.
Eh?
Tunakuelewa sana.
Tunaelewa utumbo kama huo.
Ule utumbo kabisa.
Huu utumbo wa bata ujue huu.
Yaani sisi tupo pamoja na wewe, yaani vyovyote vile.
Tunakuelewa teacher. Tupo pamoja.
Eh?
Tupo pamoja teacher.
Pamoja sana.
Nimefurahi sana kusikia hivyo, nimefurahi. Kwanza vitu kama hivi msipende kuangalia kwa sababu mnaweza pia mkaiba. Mkaiba utumbo uchafu, utumbo wa kuku. Tena kuku wa kizungu, sijui kuku gani waliooza ni unaweza ukaiba.
Kweli yani mkaharibika teknolojia kweli.
Sitaki wasanii wangu muibe vitu vya kipumbavu. Unanielewa? Msiangalie upumbavu kama huo. Ushubwada. Sema ushubwada.
Ushubwada. Wanakuja na kukubali ujue.
Kwa hiyo mimi nafikiri kila kitu kitakaa sawa.
Chukua chepe bovu hapo. Chukua hii hapo ndo mzuri bwana. Angalia machepe mabovu kabisa na zingua zingua. Babu kazana kazi hiyo. Nini hapo? Babu rusha rusha mchanga.
Oa mwanangu, mbona unachelewa chifu mwanangu, mbona kama hivyo sasa? Piga kazi, piga kazi.
Amka ufanye tena.
Unachangamka babu. Changamka, changamka. Sasa tofauti unakuja tofauti picha vizuri umesikia?
Ataweza, ataweza, ataweza.
Angalia tofauti picha vizuri tutakuumiza.
Mdogo mdogo.
Wewe. Changamka babu, mbona tutema hayo masalau unatuletea? Oh, unatujua sisi wewe.
Jioni atakula mayai ya mbuzi yule. Atakula mayai ya mbuzi jioni. Jioni babu nunua mayai ya mbuzi.
Oh, wewe changamka wewe.
Ndo naelekea saa hizi hapa. Ah, sasa hivi habari zangu mimi unazijua. Yaani Masatu chawa tu brother, wewe unajua. Sijui mbona sikuangushi kaka. Yaani vyovyote tunafanya. Oya hii. Ngoja mshikaji wangu, ninachokiona hata siamini kaka. Ndio namuona Masatu kwa mbali kwenye kiwanda cha matofali mzee wangu. Ngoja nimpige picha, subiri. Najikuta ticha anabeba tofali. Umechoka. Ehe. Ah. Mbona buruzwa tu akija hapo mazoezini ndio ajifanya yeye atuletee wadhamini. Wadhamini mwenyewe anabeba matofali kaka. Wewe unaona wapi abeba matofali afu atuletee sio wadhamini. Eti ubi direct sijui director sijui na story unanyanywaje matofali? Mimi nakuja hapo kaka.
Tena usinifuate. Nimechoshwa kuwa na wewe. Nimechoshwa kila siku ueleweki, kila siku nakwambia ueleweki.
Naomi, kwa Naomi wewe hivyo wewe unaenda wapi Naomi jamani?
Usinifuate. Ueleweki, kabisa.
Naomi, eh?
Kila siku nakwambia tafuta kazi ya kufanya, uelewe.
Eh? Sasa ndo maisha gani Naomi? Unaona sasa unaondoka na nani mimi mfano wake?
Umeng'ang'ania tu sanaa sanaa, msanii utakuwa wewe. Kila siku unanichuja.
Naomi mimi bwana mimi kukuacha mimi bwana siwezi bwana. Ah. Unaona nani mimi mfano wake?
Tena usinifuate.
Ah?
Nasahau kama una mke anaitwa Naomi. Ukinifuata nitakupigia kelele za mwizi.
Mke wangu mimi wewe kipenzi changu tutafuatana tu.
Ole wako nifuate.
Ukilala nje na mimi nitalala nje hivyo hivyo tu yani. Ah. Acha nani?
Haki ya Mungu, leo ndo leo.
Naomi. Naomi. Mke wangu. Sasa kwani tatizo ni nini mke wangu eh?
Siwezi kuwa na wewe Masatu. Umenielewa? Kula shida, maisha shida, kuvaa shida, siwezi.
Haya ni maisha tu Naomi. Eh? Mke wangu. Na mimi ni binadamu pia.
Nimechoka. Nakwambia kila siku tafuta kazi ya kufanya. Wewe umeng'ang'ania tu sanaa sanaa. Msanii utakuwa wewe. Wapo watu watakaweza mimi kunihudumia. Wewe si umeshindwa? Niache.
Naomi, usinifanyie hivyo mke wangu eh? Mimi niko chini ya miguu yako mke wangu, ni matatizo tu mke wangu eh? Eh? Naomi.
Sawa. Sahau kama una mke anaitwa Naomi. Umenielewa? Naomba usinifuatilie. Nimeshindwa kuwa na wewe.
Hapana Naomi.
Masatu, nisikilize.
Hamna.
Nisikilize kwa makini. Umenielewa? Tafuta pesa. Ukishapata nitakuja kwako. Ila kwa sasa hivi niache. Boda. Boda.
Naomi, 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 Naomi.
Ticha.
Vipi ticha, mbona sielewi?
Mbona hivyo?
Fresh. Tuende mazoezini.
Sasa ticha sasa ngapi mpaka tuende mazoezini?
Poleni sana.
Asa pole hiyo sisi au wewe?
Sasa naona shemeji kaondoka na pikipiki. Sasa utatuambiaje sisi pole?
Ticha.
Ticha. Oya ninja kaka Masatu, ticha. Yako yuko. Pole kaka.
Kuachwa hatari.
Kaka umeachwa inaonekana. Pole bwana ticha bwana.
Ila noma.
Yaani mimi nakwambiaje? Ticha anachofeli kwanza hela hana. Si unajua? Alafu maisha yake magumu, hana kazi, hana kibarua. Ushaelewa? Wewe uliona wapi mwandishi wa story director kazi zake yeye matofali, boda boda, haeleweki.
Yule hatari.
Usiachwe vipi?
Yule kaachwa, maana sio kwa kuvurugwa michozi, ka bomba limefunguliwa afu mchotaji hakuna.
Zamu yako inafika na siku ukiachwa usije ukanifuata Masuke.
Mimi natafuta hela, mapenzi siyawezi.